Tawi la CHAWAKITA Chuo Kikuu cha Iringa wafanya mahafali ya kuwaaga wanachama wao. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atoa hotuba yake baada ya kuapishwa kuwa rais wa muhula mwingine. Na katika michezo, Nuru FM FC yaminyana nguvu na Mindi FC kwa sare ya bao 2-2. Natumai hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital popote pale ulipo. Karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Samson Daudi. Uongozi wa chama cha wanafunzi na wahitimu wa Kiswahili vyuo vikuu na vya kati Tanzania CHAWAKITA tawi la Chuo Kikuu cha Iringa wamefanya mahafali ya kuaga wanachama wanaomaliza masomo ndani ya chama hicho na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa CHAWAKITA kitaifa. Carolina Mawa ana undani wa taarifa hii.
Mgeni rasmi wa mahafali hayo, Dr. Migodela, ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ruaha, amewashauri viongozi wote wa CHAWAKITA kushirikiana na watu wa IT ambao watawawezesha kutumia teknolojia ya kidigitali katika kuhifadhi nyaraka zote za chama na pia kufungua akaunti ya chama kwa lengo la kutunza fedha za chama hicho na kuwezesha wanachama wote kulipa ada moja kwa moja kwenye akaunti hiyo, ambapo pia Dr. Migodela alichangia kiasi cha shilingi 100,000 katika mfuko huo wa chama.
Mara nyingi kweli swala la uchangiaji kwenye vyama huwa inakuwa ni shida sana sana. Ada inakuwa ni kiasi kidogo sana, lakini uchangiaji inakuwa ni tatizo. Wakati nawasilisha hapo nikasema kumbe tatizo la miaka mingi mpaka sasa bado naendelea kichwani kwangu, nikawa nafikiria kwamba labda uongozi mpya sasa ambao umeingia tuweze kuwa na mikakati. Mkakati mmojawapo ambao binafsi nimeufikiria na naweza kuona kwamba yawezekana ukafaa, kama tawi tuangalie namna gani njia mwafaka na njia rahisi ambayo inaweza kumfanya mtu achangie hiyo ada yake bila kuwa na mikwaruzo yoyote. Binafsi nafikiri kwamba kama tawi, kwa nini tusiwe na mkoba? Kama tawi, viongozi fanyeni kazi. Kwa sababu gani? Nani ambaye haweki pesa kwenye pesa yake labda kwenye simu yake? Si wote tunaweka. Ili mtu nunue labda bando, wengi tumeacha kununua zile za kukwangua, tunaweka kwenye simu zetu. Kwa hiyo kama kwa semester nzima ni shilingi, ada ni shilingi 3,000. Kama pesa nimeweka kwenye simu na uchangiaji ni wa mkoba, leo naweza nikatoa shilingi 1,000, baada ya wiki moja, wiki mbili nikatoa shilingi 1,000, kabla semester haijaisha 3,000 yake mtu anaweza kama ameitoa. Wazo hilo mimi nimelifikiria.
UoI Digital imepata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya viongozi wa CHAWAKITA katika tawi la Chuo Kikuu cha Iringa na Taifa, ambapo walikuwa na haya ya kusema.
Hii sherehe ya leo inaenda kuongeza kitu kikubwa sana, hasa ikiwepo umoja na mshikamano. Kama tunavyojua, chama hiki cha Kiswahili ni kipo kwa upana sana. Mimi ni kiongozi wa taifa, maanake inajumuisha vyuo vyote vikuu vya Tanzania, Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo tunasema kichocheo cha Kiswahili ni umoja na mshikamano.
Nakipenda Kiswahili, nakipenda chama. Kujitolea au kujitoa kwa ajili ya uongozi nimejipanga kwa sababu kwanza nakipenda chama, alafu nataka nikitumikie chama chenyewe kimenitumia mimi na kimenitumikia mimi tangu naanza shule ya msingi. Kiswahili nimekitumia mpaka nafika mahali hapa. Kwa hiyo na mimi nataka nikitumikie, nikieneze kwa kutoa elimu vyuoni, tukianzia na chuo chetu cha Iringa, lakini pia na vyuo vingine jirani.
Waswahili wanasema hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho, na huu ndio ulikuwa mwisho wa mahafali ya CHAWAKITA yaliyofanyika hapa katika viwanja vya Gentle Hills Gangilonga mkoani Iringa. Nikiripoti kutoka viwanja vya Gentle Hills, ni mimi Caroline Mawa wa UoI Digital.
Wanafunzi wa kitengo cha uandishi wa habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wametembelea kituo cha watoto yatima cha Daily Bread kilichopo Mkimbizi, kata ya Kihesa, mkoani Iringa kwa lengo la kuwasaidia wenye uhitaji. Mwandishi wetu Joseph Jafeti ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkufunzi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, Agnes Kitundu, wakati wa ziara ya kuwatembelea watoto wanaolelewa kwenye kituo cha Daily Bread Mkimbizi mkoani Iringa iliyofanywa na wanafunzi wa mwaka wa tatu shahada ya uandishi wa habari wa chuo hicho.
Hili ni baraka kwetu kama wazazi, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Hawa watoto ni watoto kama Watoto wengine wanahitaji upendo, kusaidiwa kielimu, wanahitaji kusaidiwa kwa namna zozote zile. Kwa hiyo mimi ningeomba jamii tusiwasahau, tuamke, tuwakumbuke, kwa sababu kama watoto wetu tunawapa ada, wanaenda shule, tunawapa mahitaji, hawa nao ni watoto. Tuwachukue kwamba kuna watoto ambao bado wanatuhitaji, sio tu kwa sababu kuna senta inawahudumia, maanake tuwaachie wenyewe. Ukikumbuka basi, hata kama hujapata kitu, njoo watembelee. Hawa watoto wanahitaji upendo. Ukimbeba ana feel kwamba mzazi amenibeba. Kwa mimi naomba niwaambie jamii kwamba tafadhali tusiwasahau hawa watoto. Ukipata muda, fanya chochote kwa ajili yao. Huna chochote, njoo watembelee. Mungu atakubariki. Hata Biblia inatuambia kwamba dini iliyo safi ni pamoja na kusaidia yatima, pamoja na wajane, pamoja na watoto wenye mazingira magumu kama hao.
Akizungumza na UoI Digital, mwenyekiti wa ziara hiyo ametoa wito wake kwa vijana, huku mlezi wa watoto hao akitoa shukrani zake kwa wanafunzi hao.
Lengo kubwa ni kuja kufanya au kuonesha upendo kwa watoto, kwa maana tunajua wao pia wana uhitaji wa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye mambo yao kadha wa kadha. Hivyo tukaungana sisi kama mwaka wa tatu kuweza kujibeba toka Chuo Kikuu cha Iringa mpaka tumefika katika eneo la Daily Bread ambalo ni kituo cha malezi cha watoto. Tumefika hapa, tumetoa chochote tulichoguswa, tulichoweza kupambana kwa ujumla kama darasa, tumeweza kukusanya vitu vyetu kwa ujumla tukaweza kuleta katika kituo hiki. Hivyo naamini Mungu atatenda na ametenda na wataendelea kutembea. Hivyo tunatoa hamasa kwa watu wengine wote ambao wanaweza kujitolea wao kama wao kwa namna yao, au hata sisi pia tuliokuja kama organization. Pia unaweza ukaja wewe kama wewe, wametoa ruksa, unaweza ukaja wewe kama wewe kwenda kufanya nini? Kuja kutoa donation ya aina yoyote, unaweza kujitolea, wataweza kupokea kwa mikono miwili, kwa maana wana upendo. Tulichokipata sisi ni upendo, umoja, mshikamano, support pia tumeonyeshwa toka tumefika asubuhi muda wa saa 3 mpaka sasa tumeweza kuondoka muda wa saa 5. Hivyo nawasihi watu wengine mnaoguswa au mtakaowiwa kufanya tukio kama hili, ni ruksa.
Katika ziara hiyo, wanafunzi wa shahada ya uandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wamewasilisha mahitaji muhimu ikiwemo mafuta ya kupikia, sukari, mchele, madaftari pamoja na nguo.
Tumepata nafasi ya kuweza kuona watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu siku hii ya leo, na watoto wamefurahi sana. Na kwa mtu mwingine ambaye unaweza ukapata nafasi huko mtaani, ni vizuri kuja kuona watoto hawa kwa sababu wana uhitaji sana wa faraja na kupata vitu. Hata kwako kama unaona ni kidogo, lakini kwao ni kikubwa sana.
Kiripoti kutoka Iringa, Joseph Chafet, UoI Digital.
Joseph Jafet anatukamilishia habari za kitaifa kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi na tutaungana naye Carolina Mawa.
Wananchi wa mkoa wa Iringa wameaswa kujitoa kwa hali na mali katika kununua bidhaa za asili ambazo zinapatikana Masai Market mkoani humo ili kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla. Akizungumza na UoI Digital, katibu wa soko la Masai Market ameeleza changamoto mbalimbali ikiwemo kushuka na kupanda kwa biashara kutokana na misimu.
Najihusisha na vitu vya utamaduni kama hivi, unaona picha, kuna vinyago, kuna nguo, kuna vikapu, kuna shanga, kwa vitu vingi. Wateja wengi sana ni wageni wa nchi za nje, ni wazungu mfano. Ya ndio wengi tunawategemea sana. Kila mtu ni kile ambacho yeye anapenda. Mwingine anapenda kikapu, mwingine atanunua shanga, mwingine atanunua ya mashati, masuruali, vinyago. Kwa kila mtu vile ambavyo yeye anataka. Changamoto zipo kwa sababu wateja sio wa mara kwa mara. Yaani wanakuwa wana msimu wao, labda kuanzia wa 6 hivi mpaka wa 9 ndo kidogo wanakuwa wengi, lakini hapa katikati wanakuwa wachache.
Nao baadhi ya wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa hizo wamesema biashara hiyo hufanyika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuinua uchumi na kuiunga mkono sekta ya utalii.
Kiachana na uchoraji pia nafanya na biashara pia ya bidhaa zingine kununua kwa watu wengine kama vinyago pamoja na vitu vya ushonaji. Lakini pia sisi tunafanya biashara, wengi wao kwa sisi Tanzania tumekariri kwamba hii biashara tunaifanya sisi ni ya watalii.
Hasa watu wanaotoka nchi za magharibi, nchi za nje, tofauti na sisi Afrika tumekuwa hatuna utamaduni sana wa hizi kazi. Lakini kulingana na elimu ambayo tumeendelea kuitoa kuhusiana na hichi ambacho tunakifanya, kazi za mikono tunaita handicraft, kwa sababu kazi zote unazoziona humu ndani ni kazi za mikono. Shughuli zote hakuna mashine, ni tunasema tunatumia taaluma tu ya ufanyaji kazi kwa njia za mikono. Lakini pia tunakutana na changamoto mbalimbali kwenye kazi zetu, hususa tukifika kwenye swala la biashara. Kama nilivyokwisha kueleza mwanzo hapo kwamba wageni wetu wengi sana tunategemea wanaotoka nchi za magharibi.
Naona ni rafiki kwa sababu kutokana na vitu vyao vya sanaa naona ni bei ya kawaida sana. Nawashauri tu tupende sanaa kwa sababu ni culture ya Tanzania, tofauti na kusema kwamba vitu vya kizungu hivi vinatengenezwa, ni handicraft wanatengeneza wakina mama. Nawashauri tu wanapenda kuja kuzunguka hata kuangalia tu.
Na hili ndilo soko la Wamasai almaarufu Masai Market linalopatikana Gangilonga mkoani Iringa, ambapo watu mbalimbali hupenda kuja kwa ajili ya kununua vitu asilia kama michoro ya asili, vinyago vilivyochongwa na vitu kadhalika. Nikiripoti kutoka hapa Masai Market, Gangilonga mkoani Iringa, mimi ni Caroline Mawa wa UoI Digital.
Shukrani sana Carolina Mao kwa habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, na sasa tuelekee katika anga za kimataifa na tutakuwa naye Pierre Akizimana.
Rais Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa nchi kuungana pamoja na kusonga mbele, ikiwa sasa ni rais wa Afrika Kusini kuongoza nchi hiyo kwa muhula mwingine baada ya kuapishwa. Aidha, Cyril Ramaphosa ameapishwa huko Pretoria, Afrika Kusini baada ya chama chake ANC kushindwa nguvu na kufikia maamuzi ya kufanya makubaliano na kuunda serikali ya muungano wiki iliyopita. Hata hivyo, viongozi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo viongozi kutoka Nigeria, Angola na viongozi wa kidini na kitamaduni walihudhuria sherehe hiyo, na wabunge walipiga kura kwa wingi kumchagua tena Cyril Ramaphosa wa miaka 71 baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika na kukosa chama chenye wingi wa kura ili kuunda serikali peke yake.
As we enter another era in the life of our nation.
Wakati tunaingia katika enzi mpya ya taifa letu, ukakamavu wa demokrasia yetu umepitia mtihani mwingine na watu wameamua kwa sauti moja kwamba wanachagua amani na demokrasia dhidi ya migogoro, vurugu, mbinu zinazokwenda kinyume cha demokrasia na katiba. Na Marekani inalenga kuongeza muda wa biashara nafuu na Afrika, ikiwa ni wito wa kuongeza muda unaotolewa na pande zote mbili, Marekani na Afrika AGOA, kwa lengo la kuangazia hatua za kuimarisha biashara na uwekezaji. Aidha, kundi la wataalamu na seneta wa Marekani wameshiriki mjadala katika kituo cha Wilson kuhusu mpango wa AGOA, namna sheria inayopendekezwa kuongeza muda wa AGOA kwa miaka 16 zaidi hadi mwaka 2041 ili kuendeleza kukuza ukuaji wa kiuchumi na biashara kati ya Marekani na Afrika. Hata hivyo, sheria ya ukuaji na fursa za kiuchumi barani Afrika AGOA inapitia changamoto ya kuipitisha, na huku AGOA ambayo inatoa fursa kwa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara inatarajia kumalizika muda wake Septemba 2025.
The Biden administration has
Utawala wa Biden umechukua mtazamo tofauti kuliko ule uliochukuliwa na utawala baada ya Reagan katika swala la kuwekeza nchini Marekani, kurejesha viwanda ili kuendeleza ushindani wetu nchini duniani kote. Pia imeelekeza tena Marekani kwenye sera ya viwanda kwa njia ambayo haikufikiriwa kwa miaka 10 ama 20 iliyopita.
Asante sana Pierre Akizimana kwa habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni michezo na burudani. Mchezo wa kirafiki uliowakutanisha Mid FC dhidi ya Nuru FM uliochezwa katika viwanja vya Kigonzile umetamatika kwa sare ya bao 2-2. Tuungane naye David George kwa taarifa zaidi.
Mchezo huo umefanyika katika uwanja wa Kigonzile na kukutanisha watani wa jadi, huku lengo likiwa ni kukuza uhusiano kati ya wanafunzi wa kitengo cha uandishi wa habari na waandishi wa habari Nuru FM Radio. Makocha wa timu zote mbili wametoa maoni yao juu ya mchezo huo na kutoa pongezi baada ya mchezo kuisha salama bila wachezaji kupata majeraha na kubainisha umoja na mshikamano unaotokana na michezo hiyo.
Mchezo kutoka sare ya goli 2-2. Tunachoshukuru Mungu, wachezaji wamezidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunaendelea kujenga timu yangu jinsi gani inavyokabiliana na mashindano ambayo yapo mbeleni.
Kwa leo hii tuko na game hii ya kirafiki kama mazoezi. Kesho kutwa tuna mchezo mwingine wa ligi. Kwa hiyo mojawapo ya mazoezi ya leo ni kuendelea kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Community. Ukiangalia wapinzani wangu naweza kusema umri wao kidogo umeenda kidogo, ila ni watu fulani ambao wamepata mazoezi ya siku mbili, na ukiangalia wanaonana, japokuwa miili yao naweza kusema wamecheza mpira muda mrefu, ila bado wana uhalisia ule wa mpira. Kwa hiyo ndio maana imetokea hivi, tumeweza kutoa sare goli 2-2, sio mbaya kwangu mimi, ila naweza kusema ni fundisho kwa wachezaji wangu, jinsi wameweza kuona kama anakutana na mpinzani ambaye ameweza kutulia, basi ni ngumu kuweza kumfunga. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea leo hii naweza nikasema ni homework kwangu mimi kuweza kukabiliana na michezo inayofuata.
Maandalizi mengi ya kufanya. Nilicho naoka nacho ni kwamba leo nimekuja, nimewatazama wachezaji waliokuwepo hapa, si wachezaji niliozoea kuwaona kwenye ligi ya mkoa. Sehemu tu ndo nimezoea kuwaona. Lakini kama timu ya waandishi wa habari ambayo sisi tumekuja kucheza nayo, wana nafasi nzuri ya kutafuta michezo zaidi mingi ya kirafiki. Najua huwa mnakuwa na mashindano ya interclasses. Kwa hiyo kufanya mazoezi, kuwa na michezo mingi ya kirafiki kadri inavyowezekana, inaongeza fiziki ya wachezaji, inaongeza pia connection ya wachezaji. Nafikiri ni kitu ambacho kitawasaidia zaidi. Lakini kwenye ligi ya mkoa nafikiri ni competitive sana. Nakutana na mwalimu wa timu ya waandishi wa habari ambaye ni counter mara nyingi, tunazungumza tunapokutana naye kwenye ligi ya mkoa. Nafikiri mmekuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 6-7 mnashiriki. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuprogress na kuongeza kitu kikubwa zaidi, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanawekeza huku chini. Gharama za kununua timu zimekuwa kubwa. Kwa hiyo watu wanawekeza sana kwenye ligi daraja la tatu ili kuhakikisha wanapata timu zinazokwenda SDL, baadaye wanaenda championship. Kwa hiyo nafikiri maandalizi mengi wanahitaji kuwa na timu ya pamoja kuliko kuwa na timu ambazo zinacheza michezo ya kirafiki separate.
Kwa upande wao, manahodha wa timu zote mbili wameeleza namna mchezo ulivyokuwa na kuwaomba mashabiki kuhudhuria uwanjani kwa michezo mingine inayofuata.
Mchezo ulikuwa vizuri, umeanza vizuri, umemalizika vizuri kwa sababu katikati ya mchezo hatujaona madhambi yakifanyika ya kumfanya mtu aweze kupata kadi ya njano wala nyekundu. Kwa hivyo mpira umechezwa vizuri, hakuna majeraha, hakuna changamoto iliyotukuta katikati ya mchezo. Shida haikuwepo, ila mpira tuseme kwamba mpira una mazoezi au una mazoezi. Mpira ni mbinu. Mpira watu wanaocheza uwanjani wanacheza kwa kipaji. Huna kipaji ucheze mpira. Kwa hivyo mwenye kipaji ameweza kuonyesha kipaji chake, kiwango chako pia ambacho kinaweza kusaidia wewe kuitetea timu yako. Tumeweza kucheza kwa uwezo wetu tunavyoweza sisi kama wachezaji wa Media FC, tumepambana tunavyoweza, lengo ni kupata matokeo ila imeshindikana. Na pia sare ni moja kati ya matokeo uwanjani. Mashabiki cha kuwaomba ni kwamba wasiweze kukata tamaa na klabu yao, maana sisi pia lengo letu ni kupambana na kuwapa furaha muda wote. Hivyo tumepambana kwa uwezo wetu, tumepata sare au suluhu, isiwe mwisho kwa wao kuweza kuhudhuria katika mechi zinazokuja. Hivyo tunawakaribisha pia siku ya Jumatatu asubuhi tutakuwa na mechi nyingine dhidi ya Community Degree.
Kwanza tunashukuru sana chuo cha Iringa University kwa kuweza kukubali kucheza nao mechi. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako hapa ile wanategemea kuja kuwa baadhi ya watu ambao tutakuwa nao pale radio. Kwa hiyo tuna kitu kimoja tumekitengeneza ambacho inakuwa kama family. Kwa hiyo tumejisikia vizuri, kuna baadhi ya watu tumejuana leo ambao tumetengeneza urafiki, imekuwa mechi nzuri, mechi ya kiushindani. Kwa sisi upande wetu tumefurahi sana, tunashukuru na tunatamani hiki kitu kiwe endelevu. Unajua kila mtu anakuja na mbinu zake. Sisi tumekuja ni wageni kidogo kwenye uwanja na hatukutegemea kama tutakuta uwanja mbovu kama huu. Sisi hatujategemea kucheza viwanja vya hivi. Kwa hiyo tulivyokuja tumeona uwanja uko hivyo, basi ikabidi tuingie. Lakini kama unavyoona umri wetu sisi kidogo umeenda, sio kama vijana ambao tumecheza nao. Mistake za hapa na pale, goalkeeper mmoja umemteleza, mmoja umepigwa, jua kidogo limemtinga, wameenda wamescore. Lakini ukiangalia kwa upande wetu imekuwa ni magoli ya kimbinu. Tunatengeneza pasi, tunatengeneza nafasi, tunaenda tuna score. Kwa maana hiyo ni masuala madogo madogo tu ya uwanja na vitu vingine ambapo kwa muda mwingine nadhani itakuwa na marekebisho na tutaondoka na ushindi.
Ikiwa ni mchezo wa kirafiki uliokutanisha Media FC dhidi ya Nuru FM umetamatika kwa sare ya bao 2-2. Nikiripoti kutokea hapa viwanja vya Kigonzile, mimi ni David George wa UoI Digital.
Kabla ya kuhitimisha, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili kutoka kwake Mwanahija Masali.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakiwa katika harakati za uchaguzi wa rais, makamu wa rais, viongozi wa vitivo pamoja na viongozi wa serikali za mitaa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. UoI Digital haijakuacha nyuma katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kinakupa fursa ya kujifunza lugha ya Kiswahili uwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania.
Leo mtazamaji wa UoI Digital nimekuletea msamiati hereni, na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa tuone wanaelewa nini juu ya msamiati hereni.
Maana ya hereni ni mapambo yanayovaliwa masikioni hasa kwa wanawake, lakini kwa sasa hata wanaume huvaa hereni, lakini ni kinyume cha maadili ya mtu wa Kitanzania.
Leo tutaenda kutolea maana ya neno heleni. Heleni ni pambo linalovaliwa na wanawake.
Bila shaka umepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakijiachia katika kipengele cha kueleza maana juu ya msamiati hereni, msamiati ambao umezoeleka kutumiwa na watu wengi hususan wanawake. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo, ningependa nikuache na maana ya kikamusi juu ya msamiati hereni. Hereni ni pambo linalovaliwa kwa kuchomekwa au kuning'inizwa masikioni. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati hereni. Na mimi mpenzi mtazamaji, napenda kutunga sentensi moja kutokana na msamiati wa leo hereni. Dada yangu hupenda kuvaa hereni kila anapokwenda sokoni. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital, hatuna la ziada. Kwa niaba ya chumba cha habari, ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na YouTube @UoIDigital. Ulikuwa nami Samson Daudi, alamsik.